ACT Wazalendo tunaamini katika hifadhi ya jamii na tunaamini kwamba hifadhi ya jamii italeta bima ya afya kwa Watanzania wote. Tukiangalia katika hali ya kawaida ya Watanzania, sehemu kubwa ya Watanzania wamejiajiri mashambani na wapo katika sekta isiyo rasmi ambayo inachukua asilimia 52 ya nguvu kazi yote nchini. Watu waliokuwa kwenye sekta rasmi ni asilimia 14 peke yake. Tanzania nzima tuna asilimia 14 tu ya watu ambao wapo katika sekta ambayo iko rasmi. Watu wote wasiokuwa kwenye ajira rasmi maana yake ni nini? Mtu asipokuwa kwenye ajira rasmi maana yake ni kwamba hawana mfumo mzuri wa matibabu. Hawa watu hawatakuwa na hakika wa pensheni, lakini pia hawatakuwa na likizo, na mwisho wa siku hawezi kuwa na mapumziko ya uzazi wala kulindwa kutokana na majanga. Sisi ACT Wazalendo tunaamini kuwa hili kuhakikisha kila Mtanzania aweze kupata huduma ya matibabu kupitia huduma ya afya kupitia bima ya afya kwa wote, tunapaswa kuunganisha hii mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na bima ya afya ili kila Mtanzania anapochangia hifadhi ya jamii awe anapata huduma ya afya moja kwa moja. Watanzania waunganishwe kwenye NSSF ili kupanua fao la matibabu kutoa idadi sawa na asilimia 1. Kwa hiyo sisi tunapendekeza kwamba hii mifuko ya hifadhi ya jamii iweze kuunganishwa na bima ya afya ili Mtanzania huyu aweze kupata bima ya afya, kwamba bima ya afya iwe ni haki ya kila mmoja. Isiwe tofauti na sasa kwamba kuna watu ambao wana uwezo wa kuwa na pesa ndio wanaweza kuhudumiwa, lakini pia hata mtu ana bima ya afya lakini bado bima yake ya afya inakuwa na matabaka. Na ukiangalia hapa kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya, wizara yao wenyewe, kwamba jumla ya Watanzania milioni 8,224,000 sawa na asilimia 14 tu ya Watanzania wote ndio wanaonufaika wa huduma ya afya. Kwa hiyo ukiangalia asilimia 14 tu ndio ambao wananufaika na hii bima ya afya. Lakini pia kuna asilimia hiyo wahudumiwa wa bima ya afya ya jamii inayoboreshwa na NHIF, asilimia hiyo inanufaika, lakini pia asilimia 85 ya nguvu ya Watanzania haimo kwenye mfumo wa bima ya afya. Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Yaani asilimia 85 ya Watanzania wote hawapo katika huu mfumo wa bima ya afya. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kusisitiza kwamba tuhakikishe kwamba hii mifuko ya hifadhi ya jamii inaunganishwa na bima ya afya ili kila Mtanzania aweze kupata huduma ya afya. Chama cha ACT Wazalendo tuko hapa kwa ajili ya kuielekeza serikali na kuitaka kwamba ihakikishe huduma hii ya afya inaweza kuboreka, na mapendekezo yetu ni kuhakikisha kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii inaweza kuunganishwa na huduma na bima ya afya, na mwisho wa siku kila Mtanzania aweze kupata huduma bora ya afya. Hii itaweza kutusaidia na mwisho wa siku tuweze kuwa katika taifa ambalo lina maendeleo.